Pia nipo hapa na mzee hapa ambaye atakwenda kutuambia uelewa wake, maoni yake, ushauri wake juu ya tiba asili hususani 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Kwa hiyo atakwenda kutuambia ushauri wake na maoni yake, na je, dawa ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla ufanisi wake wa kazi upo kwa namna gani? Kwa hiyo atakwenda kutuambia. Mzee, habari?
Safi hali bwana,
Safi, habari ya shughuli.
Mungu anasaidia.
Kwa majina ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Elias Joseph Magamba,
Ndio, ni mkazi wa maeneo
ni mkazi wa maeneo ya Lumemo B.
Lumemo B. Asante. Sasa tulikuwa tunahitaji kufahamu wewe uelewa wako, ufahamu wako na ushauri wako kwa ujumla juu ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa na dawa za asili kwa ujumla.
Maoni yangu mimi au ushauri wangu au umuhimu wa hiyo dawa kwetu umekuwa mkubwa sana, lakini kinachotusumbua sisi zaidi ni namna mnavyotuhudumia, kwa sababu mnatuhudumia lakini ule ufuatiliaji mnakuwa hamnao, na ndio maana inafika mahala mtu unatibiwa, baadaye tatizo linarudi tena, alafu namna ya kukupata inakuwa ngumu. Kwa hiyo ninachoomba kwa kama mnatoa hizo dawa za 4A9, kwa mjaribu kumfuatilia mgonjwa kwa amefikia wapi kutokana na tatizo alilokuwa nalo, aidha mkojo mchafu au magonjwa mengine ambayo umetoa huduma hiyo. Hayo ndio maoni yangu.
Wewe ulikuwa unapendekeza labda njia ipi itumike kwa ajili ya huo ufuatiliaji ambao wewe umeushauri?
Mimi njia itakayotumike, ushauri wangu naweza kusema pengine mtumie njia ambayo muwe na watu ambao wenyewe kama wale wanatuletea hizo dawa au tunakuja kufuata huko dawa, kuna na aidha na wahudumu ambao wenyewe watafika moja kwa moja kwa mgonjwa. Aidha mchukue namba yake ya simu ili muombe, baadaye baada ya kuchukua dawa mumuombe, muwe mnamfuatilia kujua kuwa huyu mtu ile dawa imemsaidiaje, kama amepona au hajapona. Kama hajapona, je, tumsaidieje katika kupona, kutatua tatizo lake?
Katika kufahamu kwako, lakini kusikia na kuona pia, je, kuna taarifa zozote au ushuhuda wote ambao umeusikia juu ya 4A9?
Kushuhudia, nimeshashuhudia watu wengi ambao wameshakuwa tiba hiyo na unafuu wameupata. Ila mimi sijawahi kuitumia hiyo dawa, ila kwa majirani zangu na watu wangu wa karibu wengi sana dawa hiyo wameitumia na imewasaidia.
Kwa watu ambao wana matatizo tofauti tofauti na wapo tu nyumbani, mtu unakuta ana vidonda vya tumbo, ana typhoid, ana UTI sugu, lakini yupo hajafanya maamuzi yoyote, unamwambiaje?
Namshauri aende kwenye kituo hicho ili akapate ushauri na pengine tiba zaidi ili aweze kupona, kwa sababu watu hao wanaweza kufanya kutatua tatizo hilo.
Unamshauri nini sasa T.R Msigwa, yeye pamoja na dawa yake hii ya 4A9, nini afanye, nini aongeze au nini akipunguze kuhakikisha 4A9 inazidi kuwa madhubuti zaidi, kuhakikisha wananchi wanapata tiba iliyokuwa sahihi zaidi?
Mimi ninachomshauri kwa kwanza awe karibu na wateja wake ambao wanahitaji tiba hiyo, kwa sababu mteja anapokuja kwako kutaka tiba, basi akishapata hiyo tiba ujaribu kujua kwa je, hii dawa imemsaidiaje. Na kingine, hizo dawa zinatolewa lakini nisemeje, kama hajapata uhalisia wowote wa hiyo tiba, maana unapompa mtu tiba hiyo unakuwa huna yale majibu ya mwisho kuonyesha kwa hiyo tiba imemsaidia. Wewe kama daktari ambao uliotoa hiyo tiba ndio unaweza kuwa na majibu kumuonyesha kwa huyu mtu huu ugonjwa ambao nilimtibu umemsaidia. Kwa hiyo kama utamwacha akishachukua ile dawa akiondoka na kwenda nyumbani akitumia ile dawa na wewe hujamfuatilia, hutajua kwa ile dawa yule mgonjwa wangu imemsaidia au haijamsaidia.
Wewe kama wewe ushai kutumia tiba asili?
Hapana, sijawahi kutumia.
Je, endapo labda imetokea shida, labda umekutwa na UTI sugu, Au shida yoyote ambayo unaweza ukaenda kutatuliwa kwa Dr. Msigwa. Je, wewe kama wewe upo tayari kwenda kutatuliwa shida hiyo?
Mimi niko tayari kwa sababu hata hivyo kuna kipindi fulani nilikuwa na shida fulani nikategemea kuwa niwafuate watu, lakini baadaye nikaenda hospitali shida yangu ikawa imeisha. Kwa hiyo sikuwa tena kwenda kwa Msigwa, lakini nilikuwa na nia ya kwenda kwake ili nikapata tiba zaidi.
Seme.